Tushindane kutongoza, sio?
Za saizi kwema.
Kwema, habari zenu?
Ah, safi tu dada, nakwambia hapa tumegonga we. Tulikuwa naomba mtusaidie maji ya kunywa kidogo kwetu na kiu.
Yaani tumetoka kwa jua limetupiga, yani tulikuwa na kiu cha maji, tusaidie hata maji kidogo, hata kama ni ya moto ya baridi.
Sana.
Kumbe shida ni hiyo tu. Basi karibuni ndani.
Ah, sawa sawa. Eh, kumbe palikuwa wazi.
Haya, karibuni mjisikie mpo nyumbani. Ngoja niwachukulia.
Sawa, tujisikie uko nyumbani.
Eh, kweni tu huru.
Niwashe TV.
Washa video.
Ongeza sauti tu, hamna shida.
Haya hapa maji.
Unachekesha.
Maji haya hapa.
Ah.
Asante. Eh. Sema maji ya moto tena dadangu. Kumbe hukunielewa. Nataka maji ya baridi, wewe unahitaji maji ya moto, unataka wageni maji ya moto rafiki yangu.
Maji ya baridi hatujaweka. Kunywa tu hayo hayo.
Ah, hebu wekeni bana. Chukua maji haya ya moto, washa friji.
Hebu tuone, tuone.
Sikia.
Jamani dada, ina maana hujafundwa kweli wewe? Umletee mtu maji ya moto ya hivyo? Ingekuwa ungeyanywa. Yaani watu wa nje tunaonekana wa ovyo. Ndio ukisikia yale yale kwamba wewe utakuja uite watu wageni uaibike nyumbani, ndio hivi. Ni maji ya moto, nani anywe? Kunyweni nyewe wenyewe.
Niwe tu mwazi, nisikufiche fiche, niongee tu ukweli. Kwa haya maji. Sijalelewa hivyo, mimi sio mtu wa hivyo kama unavyofikiria wewe. Sio akishua, wazazi basi tukutukuta barabarani.
Wewe bwana, sio mpe maji arudishe na wewe naye kama rudisha hayo maji.
Sikia.
Hivi mtu mpaka upigwe au?
Sikia, relax, relax. Huyo ana kigumizi, sasa kigumizi kinamtia hasira ni. Usiana. Wewe na wewe acha kufoka foka ugenini. Utakosa chakula.
Nani anakosa chakula? Una maji kama ya moto unafikiri chakula kitakuwa kizuri? Ah, leo. Ah, ndio maana nikwambia tuingie kwenye ile nyumba. Unalazimisha tuingie humo kwenye hiyo hapo geti. Sio fine, tumegonga tumeumia mikono, wametutesa na sasa hizi wanatutesa tena. I said dada, wewe. Nakutana na watu wengine watakupiga. Basi subiri.
Unasikia ana kigumizi. Tufanye basi taratibu basi kama utapata maji ya baridi mengine. Basi wakache kacheka na dukani hata kwenye maduka ya jirani hapo hivi ukipata nani? Ya baridi ndio unyama. Yaani haya moto ni changamoto. Ya baridi ndio pahali pake.
Oh, jamaa. Humu ndani mnaishi wangapi? Yuko hapo. We dada. We. Mjo. Ndio sema nikuulize kitu. Ndugu yangu. Umekaa hivi?
Samani.
Na wa usikae. Nataka niongee na uki umesimama. Hivi.
Alafu.
Kama hujaolewa. Kwa nini hujaolewa mpaka leo? Eh? Nzuri tu. Sheba. Nzuri sio kuolewa, sio kupata ndoa. Tisha watu uzuri eti. Humu ndani mnaishi wangapi? Ni ongea ukweli. Ukiongea uongo tunaenda kunyaa debe.
Tunaishi wawili, mimi na mdogo wangu.
Ungenidanganya tu. Sasa nichague simu kuchukua wewe mwenyewe sijui.
Unasikia dada? Samahani. Unaweza kuwa na chaja ya type C?
Sina.
Una chaja gani?
Na chaja ya iPhone.
iPhone? Kwa kila mtu ana simu ya iPhone, si ndio? Nakuuliza, kila mtu ana simu ya iPhone?
Haya, mimi ndo nataka hiyo chaja. Pole, najua unajutia makosa unayoyafanya, lakini tunajifunza. Na changamoto ndo humpa mtu akili. Hiyo chaja tunafanyaje? Ah. Haya, wacha hao ndugu zako ngetu wasalimie. Hatuwezi kuishia kwako tu.
Sasa hii shida yenu maji au shida yenu mdogo wangu? Au nyewe wezi mnataka kutuibia?
Wezi? Wala afu wewe una roho mbaya wewe. Ndio maana unataka kutushindisha na maji tu hapa bila chakula wewe. Hampiki nyinyi?
Eh, dada, chakula kwani kinaiva saa ngapi? Bado sana.
I say.
Chakula gani?
Dada.
Konya amri leo.
Bwana Ndaro mwache bwana. Tulikuwa tunakuzingua sisi hatuna hata haja na nani.
Sikia. Kama apiki basi tupe hela tukale mbele kwa mbele.
Tukale wapi mgawa?
Eh.
Eti dada unayo tupe tukale mgawa.
Ah, ngoja tuende straight.
Hebu Steve mwambie bana kilichotuleta.
Siku na demu bwana katupita hapo nje getini. Akabarikiwa bwana, ndo tulikuwa tunamtaka hapo.
Amevaa gauni hivi.
Mahali tutatoa.
Kwa hiyo kuzunguka kote huko, shida yenu ni huyo dem tu.
Wewe nani?
Hiyo tu. Bado utatuua. Wewe mwanamke anaitwa nani? Wewe mwanamke.
Wewe nani?
Sikaingia humo. Njoo tunampiga dada yako. We huyu aka.
Huyu hapa.
Wewe vipi? Dada vipi? Umewatolea wapi hawa watu?
Mwenzangu, nimewakuta hapo getini wameniambia wana kiu cha maji. Nimewaleta humu ndani vitu wanavyovifanya hata sivielewi.
Unajua hawa niliokutana nao kule njiani nao walikuwa wananisumbua kweli. Kwani nyewe vipi?
Dada yako kasema amenikabidhi kwenda.